Serikali ya awamu ya sita inayo dhamira ya kuleta mageuzi chanya katika sekta ya ujenzi. Sasa ili tuweze kupata matunda ya mageuzi haya, tunahitaji mambo makuu mawili. Cha kwanza ni utayari wenu, utayari wa kifikra, utayari wa kimawazo na utayari wa kuepuka kufanya kazi kwa mazoea. Jambo la pili, maazimio tutakayojadili na kukubaliana leo tukayafanye kwa vitendo. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama chetu, Mheshimiwa Waziri, meza kuu na washiriki, kama mnavyofahamu, sehemu kubwa ya bajeti ya serikali hupelekwa katika ujenzi na uendelezaji wa miundombinu. Katika kutekeleza miradi hii, wadau wakubwa ni nyinyi, kwa maana ya washauri elekezi pamoja na makandarasi. Tathmini ya jumla inaonyesha kwamba ingawa idadi ya miradi iliyotekelezwa na makandarasi wazawa ni 96% ya miradi yote iliyosajiliwa na CRB, miradi hiyo kwa thamani ni 38.5% tu ya thamani ya miradi yote iliyosajiliwa. Kwa ulinganifu wa idadi ya makandarasi wazawa waliosajiliwa na CRB, tathmini inaonyesha kwamba makampuni yenye sifa za wazawa ni 14,000 sawa na 94.6%, wakati makampuni yenye sifa za wageni ni 800 sawa na 5.4%. Naomba mnisikilize na takwimu hizi. Hii inamaanisha kwamba makandarasi wa nje ambao ni wachache kwa idadi niliyoitaja ya 5.4% wanatekeleza miradi michache ya 4% yenye thamani kubwa ya 61.5%. Narudia, hii inamaanisha kwamba makandarasi wa nje, yani kwa maana 800 na wazawa 14,000 ni wachache kwa idadi. Makandarasi wageni ni 5.4%, wanatekeleza miradi michache. Ukichukua miradi yote, miradi wanaotekeleza ni 4% ya miradi yote, lakini thamani yake ni 61.5% kuliko makandarasi wazawa ambao ni wengi kwa idadi, kwa maana wote 14,800, ile 14,000 ya wakandarasi wazawa ni 94.6%. Sasa nyinyi mnatekeleza miradi mingi 96%, lakini thamani yake ni ndogo, ni 38.5%. Hiyo ndio imetufanya tukutane hapa tujadili. Hayo ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliponipa jukumu la kumsaidia katika Wizara ya Ujenzi